Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize, au sio? Kama tunavyojua kwamba sasa hivi jamaa huyu bwana ameweza kuachia bomu lake mtaani, ni album ya Afro East, na ndo kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya peji kubwa ya supporter wa huyu Harmonize, au sio? Ya, huyu ni fan wa Harmonize, so ameweza kuposti habari ambayo nimeona sio kesi sio kitu, endapo nikisha kusogezea. Moja kati ya kitu ambacho kilionekana kutrend kipindi kile ambapo Harmonize anaachia hii album au yupo katika harakati ya kuachia hii album, watu walianza kusema kwamba lazima tu Diamond atamfanyia kitu chochote kile ambacho kitaifunika hiyo album, au sio? Watu wakaanza kusema kwamba hata baada ya Diamond kuachana na Tanasha Donna Oketch, kuna watu ambao walisema kwamba anatafuta tu attention yote iwe kwake na watu waache kuifuatilia album ya Harmonize. Kwa hiyo watu walikuwa wanaamini pia hata kuvunjika kwa penzi la Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, yoyote zilikuwa tu ni mbinu za kutaka kufunika album ya Harmonize, lakini inavyoonekana ni kwamba kila kitu hicho kimeshindwa, au sio? Na sasa hivi inavyoonekana Harmonize anaendelea kupeta mbele na albamu yake inazidi kuchapa mwendo. Na kitu ambacho pia jana aliweza kukisema Harmonize ni kwamba yeye hajamjibu Diamond kwa sababu hakuona post ya Diamond, au sio? Na watu wakaanza kusema da, ina maana we haujaona kabisa kitu ambacho kakufanyia Diamond, kakusapoti, lakini pia alitulia, hakutoa wimbo wake, hakutoa nini, ili mradi tu albamu yako kila mtu aiwekee attention, au sio? Kwa sababu hata kipindi kile anazindua hii album, kuna watu ambao walisema kwamba yani Diamond akijitokeza tu na ku post Tanasha Donna Oketch na kuweka ka emoji kakopa, basi kila mtu attention yote itahamia kwa Diamond na sio tena Harmonize. Lakini Diamond hakufanya kabisa kichochote kile, yani cha kusababisha attention ya watu iwe kwake na wakamwacha Harmonize. Lakini Diamond baada ya kumposti Harmonize, Harmonize hata kwenda kusema asante na nini na vitu kama vile. Sasa huyu hapa hivi ameweza kuposti album hii ya Harmonize, maendeleo yake jinsi ambavyo inafanya huko YouTube, au sio? Ya, na ngoma ambayo kwa sasa hivi ipo namba 1 on trending ni ngoma ya Inanimaliza ambayo amefanya Harmonize pamoja na Mr. Blue, au sio? Ya, hii ni audio lakini imeweza kufika namba 1 on trending, ni kitu ambacho cha kujivunia sana. Kwa ameweza kupost hicho kitu na pale chini akaambatisha na ujumbe ambao unasema kwamba nasikia kuna watu walisema eti corona itazima hii album ya Harmonize. Mbona Afro East ndo ina trendi namba 1 kwenye platform zote za YouTube, Spotify, sijui na nini. Anasema Audiomack inakaribia stream milioni 2, au sio? Lakini sasa hivi hapa hivi naona ina milioni 1.7. Manake ukijumlisha zile audio zote ambazo au nyimbo zote ambazo Harmonize kaweza kuzitoa, inaonekana kabisa kwamba viewers wake ni milioni 1.7, au sio? Inaelekea milioni 2. Sasa huyu hapa anasema kwamba mlisema eti hii album ya Harmonize itazimwa na corona, mbona bado inaendelea kupeta na watu wengi wanazidi kuipenda hadi sasa hivi. Wimbo ambao amefanya na Mr. Blue umeingia namba 1 on trending, au sio? Comment za watu ni nyingi sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba da, pole sana, yani stream milioni 1.2 kwa siku 4, lakini huyo akakosea, ni milioni 1.7, au sio? Ya, stream milioni 1.7 kwa siku 4, wakati ya Jux ilikuwa na milioni 4 kwa siku 3. Piga kelele kwa korona yake wewe. Unaona yeye kwamba anasema Jux yeye aliweza kutoa ilikuwa na milioni 4 ndani ya siku 3. Huyu yeye anasema stream milioni 1.7 siku 4 na yenyewe ni kitu. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba viewers wangapi bwana? Siku 4 laki nne. Anasema siku 4 ana viewers laki, hana jipya huyo. Ukiangalia ile video ya Inanimaliza ambayo ametoa yeye pamoja na Mr. Blue hadi sasa hivi ina viewers laki ngapi? Ina viewers laki moja, 158,000, au sio? Ya, 158,000. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba yani siku 4 wimbo una viewers 158,000 na yenyewe anasema sijui nini nini, anasema hana jipya huyo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ila wanapata tabu sana, mi na washauri tu WCB wangetulia tu kwanza hii wiki yetu jamani. Unaona huyu ni timu Harmonize anasema kwamba ushauri wake kwa WCB ni kwamba wangetulia tu, wanyamaze kabisa, yani hii wiki ni ya Harmonize, au sio? Ya, anasema hii wiki ni yetu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba nyimbo 18 mmoja tu ndo imeingia ndo imejikakamua. Anasema kweli kwamba kwenye albamu ya Harmonize kuna nyimbo 18, au sio? Lakini anaona ni moja tu ambayo imejikakamua na yenyewe ndo hiyo ambayo amefanya yeye pamoja na Mr. Blue ambayo inaitwa Inanimaliza. Kuna mwingine akasema kwamba inatosha baba wa michambo. Kuna mwingine akasema kwamba hii album ni moto sana. Kuna nyimbo hapo inaitwa Good. Anasema good can't stop listening. Anaona kwamba kuna wimbo ambao unaitwa Good, anasema hawezi kuacha kusikiliza. Anasema H Baba ndo mambo yote. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba saa corona ni wimbo jamani. Kwamba sasa corona ni wimbo. Watu kama ambavyo aliandika huyu jamaa kwamba kuna watu ambao walisema kwamba tension ya corona itaizima album ya Harmonize. Sasa huyu hapa anasema jamani, kwani corona ni wimbo? Naona kuna mwingine akasema kwamba kama corona ipo YouTube basi itazima album ya Harmonize. Unaona kwamba kama corona ipo YouTube basi itazima album ya Harmonize. Kuna mwingine akasema kwamba watajua hawajui, kwamba watajua hawajui. Konde sio Mavoko, au sio? Ya, anasema kwamba Konde sio Rich Mavoko bwana. Yaani anasema watajua hawajui. Sasa sijui ndo anamaanisha nini au ndo kwamba najua hawajui kwamba Konde sio Rich Mavoko, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba watu wana mawazo ya corona tu ndo maana wanamsikiliza Konde Boy ili wasiwaze kuhusu corona. Unaona kwamba watu wana mawazo ya corona ndo maana wameamua kumsikiliza Konde Boy ili wasiwaze kuhusiana na corona. Kuna mwingine akasema kwamba harakati zenu za kupambana na Harmonize na uhakika zitakoma hivi punde. Kuna mwingine akasema kwamba wivu unawasumbua tu. Kuna mwingine akasema kwamba mzee baba Konde Boy ni jeshi bwana. Kuna mwingine akasema kwamba tuache baba, corona ndo kipaumbele chetu kwanza. Unaona kwamba tuache baba, corona ndo kipaumbele chetu baba. Kuna mwingine akasema kwamba Afro East ni tamu sana, yani mpaka Chris Brown anasikiliza. Ah, si mchezo bwana, au sio? Ya, hii story ya Chris Brown ni mtu ambaye alileta alikuwa ni Mwijaku, baada ya kusema kwamba yeye bwana amechati na Chris Brown, alafu Chris Brown akamwambia usijali bwana, mimi nitasikiliza album yote ya Harmonize. Kuna mtu akasema kwamba jeshi la mtu mmoja watu wanahaha. Huku mjini bwana kuna mambo. Kuna mwingine akasema kwamba corona haitishi ila tunajitisha wenyewe. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba Afro East ndo tishio bwana. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje, Team Zari tupatane huku, Hamo must be ready, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba watu wametulia home wanasikiliza Afro East mdogo mdogo bwana, watu wako busy na album ndani na hata nje ya nchi. Unaona eh? Comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzitirisha hapo, na mimi nimeamua kupita nazo hizo chache nije nikusanue katika channel yetu pendwa Together. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.